Shuhudiwa katika afisi za kaunti ndogo ya Kapsaret, kaunti ya Uasin Gishu, baada ya wazazi wenye ghadhabu kuvamia afisi hiyo wakidai kurejeshewa pesa zao baada ya kulipa kitita cha takriban shilingi milioni 300 ili kufanikisha wana wao kwenda kusomea ughaibuni. Wazazi hao wapatao 200 walipiga kambi kwa muda wa zaidi ya saa 8 wakidai kurejeshewa pesa zao baada ya juhudi za wanao kwenda kusomea Finland na Canada kugonga mwamba zaidi ya mwaka mmoja na nusu tangu kuahidiwa. Ilibidi naibu gavana mhandisi John Barorot kutoweka kutoka afisini na kutumia lango la nyuma baada ya kukata ua. Mlango wa mbele ulikuwa umefungwa na wazazi hao wenye ghadhabu.
8 months since I went home because they did for me fundraiser.
If this program was noble, why are these parents here crying?
Mandago alituletea wasungu tukapiga picha. Akasema hawa watakuwa free ya shule. Tangu siku ya tuoni Mandago.
So governor, if he is not up to the task, he should resign.